Tafadhali.
Pea huyu anafunga.
Habari za wabunge.
Salama sana.
Rais, nakuunga mkono 100% kwa sababu ulikuja na inasema bottom up, bottom up.
Economic model.
Unajua nimeshangaa sana hapa, Mluhya mwenzangu hapa anasema ati hakuna bottom up.
Nunua viatu kwanza.
Saizi ukiona Western Waluhya, Nyanza Wajaluo, ukienda Coast hawa ndio walikuwa bottom. Tumekuja hapa wako kwa serikali. Ndio wanakuja kukuambia ati bottom up. Mimi nashindwa watu wamechanganyikiwa ama ni nini? Mimi nashangaa Mjaluo mwenzangu hapa anasema Rigathi Gachagua.
10 bila break.
Kwanza hata huyo mtu kwanza anafaa kuwa banned kwa hii bunge. Huyu mtu Gachagua ako impeached. Aka out of the topic of politics of Kenya. Unamleta kwa sasa Kenya akafanya nini, my friend? Na rais, nakuomba chairman wangu ako hapa, huu chairman wangu ako hapa, Rais Ruto. Ukifanya reshuffle ya cabinet, rais, nakuomba huyu chairman umpe kazi. Juu kitu amekosa ni kazi, chairman. Rais, nimekuomba tu tafadhali.
Chairman wetu.
Ni chairman, ni kazi amekosa.
Piga makofi bwana. Chairman
Ni kazi amekosa huyu chairman. Rais, nimekuomba tu.
Huyo chama anapewa kazi.
Hiyo kiti ya Atwoli umtoe, akuwe apewe hiyo kazi ya Atwoli. Sababu huyu mtu huyu hiyo kazi ya vijana.
Hatutaki kazi ya Ruto.
Sababu huyu chairman
Hatutaki kazi ya Ruto.
Hataki kazi ya Ruto sisi.
anaongea, huyu chairman anaongea kizungu mingi mpaka mabunge wengine hawaelewi.
Hataki kazi ya Kaongo.
Hawaelewi. Huyu chairman sijui chairman wa bunge la Githurai 45. Sijaelewa vizuri 45 ya kwenda wapi, lakini sawa tu. Walisema kwamba rais umelipa watu wa Mount Kenya pesa wakushangilia. Nilishangaa sana kuona jana Meru, nikapiga hesabu 5,000 5,000 kwa wale watu, pesa hiyo haiwezi tosha. Wale watu wanakupenda rais. Shida yenye iko hapa tukiangalia sura zao watu ni njaa rais. Leta pesa kwanza.
Hatuko njaa.
Huyu anaongea rais, kwanza umsaidie.
Hatuko njaa.
Huyu kijana kwanza anaongea rais. Huyu kijana angekuwa polisi saa hii, lakini hana kazi.
Saidia yeye. Ni njaa inamsumbua. Ni njaa inamsumbua.
Amesoma, kuna makaratasi, hana kazi huyu kijana rais, na kuomba umsaidie sana.
Ni njaa inamsumbua.
Alafu rais, kidogo nataka nikwambie ukweli. Si kwamba watu wakupenda, wanakupenda sana rais. Na unapendwa sana, hata ukiangalia watu wanakusikiza. Mara ukienda kila mara ni Ruto, Ruto. Wanakupenda, wanakufuata. Mtu ambaye anakuharibia jina Rigathi Gachagua. Huyu Gachagua alisema mkichukua serikali, hadi walisema nini ilikuwa zero, panya ilikuwa ndani. Alisema aje?
Ulikuwa bankrupt.
Ati panya ilikuwa treasury. Rais, nakuuliza, Gachagua vile alitoka siku hizi kwani pesa uliregesha kwa treasury rais?
Hawakupata kitu. Hata panya zilitoroka State House.
Mimi nimeshangaa Gachagua, huyu Rigathi Gachagua kusema kwamba ati ulikuwa unauza inaitwa ile ya ndani inaitwa aje?
Hakuna kitu kutoka.
Ati kwani yeye akiwa hapo mbona hakuwa anasema? Huyu ni mtu ambaye kwa kweli rais, hata ukiwa na uwezo, mimi ningekuwa ungenipea hiyo kazi ya interior. Huyu mtu mimi ningepeleka yeye huko kwenye amepeleka yule msichana anaitwa aje?
Manyani.
Ule msichana ambaye alipeleka huko.
Vietnam.
Ningepeleka Gachagua Vietnam. Huyu mtu by the way rais anapoteza nchi rais. Kuna wabunge waka hapa ukimuuliza unajua Gachagua, kwa nini? Ati alikuwa MP akakuwa huyu mtu umemtoa kwa msitu rais. Gachagua kwanza alikuwa na kesi ya corrupt, ukamsaidia. Uhuru alikuwa funge Gachagua, ukamsaidia. Amekuwa deputy president, amekuwa impeached. Tena wanakuja kusema hapo, oh, rais uko na makosa, sijui rais uko na makosa. Kwani nikuulize rais, wewe ndio ulimtoa ama ni wabunge? Hata mbunge wako alimtoa. Hata kwanza uchamani wangu aliniambia Gachagua ni mbaya.
Gladys Shollei alisema ndiye aliyotuma atoe Gachagua.
Tulia wewe rafiki yangu, tulia kwanza.
Acha uongo bwana.
Wacha kuongea sana. Huyu chairman wangu alikuja akaniambia mara ya kwanza ati Gachagua si mtu mzuri. Mimi nimeshangaa Gachagua amepaka chairman mafuta gani siku hizi? Chairman akienda kama anaimba.
Gachagua hajakuja ground.
Anaimba. Na nimeshangaa sana bunge la Githurai ambalo lenyewe liko na watu ambao wanajua kuongea, wanaingilia sasa ambayo haiwafai.
Hajaonekana mahali.
Hasa Sifuna ni ya siasa ya William Ruto inaingilia wapi?
Yako kwa bread.
Sifuna is a senator of Nairobi.
Iko kwa bread.
Sasa nikuulize my friend, ODM imeingia kwa serikali. Ni sawa. Hii ODM imesimama urais, Raila amesimama na ODM. Mara sita mkisema Raila aende. Sasa hii Raila ameona haina haja. Najua mzee amezeeka. Tuheshimu mzee. Ameona haina haja bwana, wacha pia mimi nikule kitu. Mzee ameingia kwa serikali, nashangaa watu wanabweka hapo wanasema, oh, msiniambie nisimalize, wacha niongee.
Acha ongee.
So wacha niongee.
Mpea time.
Sasa utaongea usijali.
Koa yote.
Ruto, mimi nakuambia hata umechelewa kuunda ofisi ya Prime Minister. Tengeneza haraka uweke mzee hapo. Kalonzo juzi amesema hapa, Kalonzo, Eugene Wamalwa, Martha Karua amesema tunataka IEBC. Tunataka IEBC. Hizo umesema IEBC wekwa, wameanza kubweka mara kotini, mara sijui wanaenda kutafuta machifu. Kwani watu wamelaaniwa? Rais ulisema kuna shetani Kenya, nakubali kuna shetani Kenya. Wa kwanza Kalonzo Musyoka. Wa pili Eugene Wamalwa. Shetani mkuu naye ni mkuu ni Gachagua.
Kidogo kidogo wanabunge, kidogo wanabunge, kidogo tafadhali. Mimi kama rais nadhani mbunge anatumia lugha si mzuri. Nadhani mbunge anatumia lugha si mzuri, na mtu wa media, hiyo content yetu ukiweka hiyo matusi sisi hatutakubali.
Kama matusi, kutusi viongozi kama Rigathi Gachagua, kutusi hao viongozi, ukiweka hiyo content kwa media hatutakubali.
Mtu wa media, nime withdraw hiyo story basi kama nimetusi Gachagua, I'm sorry.
Ifai kuita Kalonzo ati shetani bwana.
I am sorry, nime withdraw hiyo story.
Hatutakubali mtu wa media uweke content kama hiyo.
Sawa sawa sawa.
Tawe.
Go on.
Sasa rais,
Hiyo akaenda delete.
Tetea rais.
nikimalizia hii rais.
Tetea rais kama serikali.
Rais,
Yes.
umefanya kazi.
Hata hujanunua kiatu.
Rais umefanya hata hii kiatu usije. Sasa wewe unatembea na kiatu.
Msiingie hapo.
Malizia, wacha malize, wacha malize.
Sasa
Maliza. Order, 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 order.
Order, order, members, order, members.
Order.
Sawa. Rais, nakubaliana na wewe, kazi umefanya Mount Kenya. Rais, walisema kwamba ukikuja Mount Kenya waonyeshe miradi. Nashangaa wananchi ambao wanakuja kwa hiyo mkutano yako hawaoni hiyo mradi sababu wanajaa. Sasa wanashindwa hawa wananchi waone hiyo mradi. Rais, nakuomba kama nimekuomba tu ya mwisho nikisema, huu chairman wangu rais umpe kazi. Huu chairman umpe kazi. Huu chairman apate kazi.
Hatutaki kazi ya Ruto.
Ni sawa, chairman upewe kazi.
Tumeridhika.